Vita vya Mogori. Mogori, shujaa wa Kalenjin, alikuwa anajulikana kwa ujasiri na ujuzi wake wa vita. Katika vita moja maalum, Mogori aliongoza jeshi lake kupigana na kabila la Kipsigis ambao walikuwa wameungana na kabila la Kisii, washindani wao wa jirani. Kipsigis na Kisii walishirikiana kwa lengo la kutwaa ardhi ya Nandi, eneo ambalo Mogori na watu wake walikuwa wakiishi. Lakini Mogori na jeshi lake hawakuwa na woga. Walikuwa na azma ya kulinda ardhi na watu wao kutoka kwa wavamizi. Walipoanza vita, Kipsigis na Kisii walifanya shambulizi kali kwa wapiganaji wa Nandi, lakini Mogori alikuwa na mkakati. Aliwaamuru wapiganaji wake kurudi kwenye ardhi yenye kimo cha juu, ambapo walikuwa na nafasi nzuri ya kupigana. Kutoka kwenye ardhi hiyo ya juu, wapiganaji wa Nandi walirusha mishale kwenye Kipsigis na Kisii, wakidhibiti na kuwaua wengi wa wapinzani wao. Kipsigis na Kisii walishangazwa na hawakuwa tayari kwa mkakati huo. Baadaye walianza kutoroka na Mogori na jeshi lake walifuata, kuwalazimisha kutoroka kutoka katika ardhi ya Nandi. Ushindi huo ulikuwa wa kipekee kwa Mogori na watu wake. Kipsigis na Kisii walidhalilishwa na walikimbia kurudi katika maeneo yao, hawajawahi kujaribu kutwaa ardhi ya Nandi tena. Ushindi huo ulisherehekewa kwa nyimbo na ngoma, na hadithi za Mogori zilizidi kuenea. Kwa muda, watu wa Nandi na makabila ya Kipsigis na Kisii walijifunza kuishi kwa amani, kuheshimu mipaka na tamaduni za kila mmoja. Ujasiri na ujuzi wa Mogori vilisaidia kuleta suluhisho la amani katika mgogoro huo, na jina lake likawa sawa na umoja na nguvu kati ya watu wa Kalenjin.